GUINESS WORLD RECORDS, kumbukumbu zilizoanza kuchapishwa tangu mwaka 1955 mpaka mwaka 1999 kilipoanza kuitwa The Guinness Book of World Records. Hiki ni kitabu cha kumbukumbu kinachochapishwa kila mwaka na Waingereza. Kitabu hiki kinaorodhesha rekodi za ulimwengu zote mbili, mafanikio ya mwanadamu na ukali wa ulimwengu wa asili. Leo hii ndani ya Refined Information tutaangazia mafanikio ya mwanadamu hasa. Kitabu hiki kina horofa za watu wenye maumbile tofauti tofauti na wa kiajabu. Ungana nami niweze kukujuza zaidi. Jina langu ni Cyrus Munyao.
My name is Nicholas James Stoeberl, and I have the longest tongue in recorded history.
Nick Stoeberl kutoka Salinas, California, Marekani ana kipengele cha kipekee sana ambacho kilivunja rekodi. Nick ana ulimi mrefu zaidi duniani wa urefu wa sentimita 10.1 ambao ni mrefu kiasi cha kushika donati tano za pete kwa pamoja. Nick pia ana nduguye anaitwa Chad ambaye ana ulimi mrefu kama yeye. Gary Turner, mzaliwa wa Los Angeles, Uingereza, ana uwezo wa kunyosha ngozi ya tumbo lake hadi urefu wa sentimita 15.8 kutokana na hali adimu ya kiafya inayoitwa Ehlers-Danlos syndrome, ugonjwa wa tishuunganishi unaoathiri ngozi, mishipa na viungo vya ndani. Isaac Johnson, mzaliwa wa Italia, rekodi yake iliandikishwa tarehe 22 Februari mwaka 2022 kuwa ndiye binadamu mwenye mdomo mkubwa zaidi. Kipimo chake ni sentimita 10.196. Waweza kuwa wadhani kwamba unaweza kuwa na mdomo mkubwa kumliko Johnson. Basi nenda kajionyeshe, huenda pakatokea Mkenya wa kwanza kuandikishwa katika Guinness Book of World Records. Kim Goodman, mzaliwa wa Istanbul, ana rekodi ya kuwa na uwezo wa kuibua mboni zake mpaka milimita 12 na kuzidisha soketi za macho yake. Macho yake yalipimwa tarehe 2 Novemba mwaka 2007. Proptosis ni neno la kuhamishwa kwa mboni za jicho au macho yaliyobubujika. Kim aligundua kipaji chake alipogongwa kichwani na kinyago cha magongo, lakini sasa anaweza kuibua macho yake akitazama. Harnaam Kaur, mzaliwa wa Uingereza, katika mji wa Slough. Huyu naye ni binti ambaye anashikilia rekodi ya kuwa mwanamke mwenye ndevu kamili ambayo ilirekodiwa tarehe 7 Septemba mwaka 2015 akiwa na umri wa miaka 24 na siku 282. Isitoshe, kutokana na maumbile yake, yeye ni mwanaharakati wa kujiamini na kupinga uonevu. Sun Mingming na bibia Su Yan ambao ni raia wa China wanashikilia rekodi ya kuwa wanandoa refu zaidi duniani. Sun Mingming ana urefu wa sentimita 236.17 huku Su Yan akiwa na urefu wa sentimita 187.3. Wote wana urefu wa sentimita 423.47 ambazo ni sawa na karibu futi 13. Hii ilikuwa ni baada ya kupimwa katika mji wa Beijing, China tarehe 14 Novemba mwaka 2013. Hawa walifunga pingu za maisha tarehe 4 Agosti mwaka 2013. Wawili hawa ni wachezaji wa mpira wa kikapu, Sun Mingming akiwa ndiye mchezaji anayeshikilia rekodi ya kuwa mrefu zaidi katika uchezaji wa mpira wa kikapu. Mwanadamu aliye na idadi kubwa ya mifupa iliyochorwa mwilini mwake ni Rick Genest almaarufu Rico. Rico amechorwa mifupa 139 ya binadamu mwilini mwake na kutoa sehemu ya mifupa yake kama ilivyodhibitiwa kwenye seti ya Lo Show dei Record, Milan, Italia tarehe 27 April mwaka wa 2011. Rick Genest, mzaliwa wa Canada, alizaliwa tarehe 7 Agosti mwaka 1985. Pia ni msanii wa Canada, mwanamtindo aliyezaliwa huko Montreal. Anajulikana pia kama Zombie Boy kwa kuchorwa tatuu kama maiti katika sehemu kubwa ya mwili wake. Naomba kuachia habari za Rick hapo. Basi ikiwa wewe ni Mwafrika na unahisi kwamba una uwezo wa kuwapiku hawa ambao wameshikilia rekodi za hivi sasa, usifiche kipaji chako. Jitokeze angalau tujivunie kuwa nawe katika rekodi za dunia. Wapo wengine wengi ambao sijaweza kuwataja ambao wamo katika zile rekodi za dunia. Niliwachagua kadhaa tu. Nakusihi usisahau kusubscribe. Jina langu ni Cyrus Munyao.